TZ, Tanzania. Your rappers have 24 hours to respond. Rappers wa Tanzania mko na 24 hours. Mko na masaa 24 kunipea jibu. Failure to which I will come and launch an attack and I will take over the whole of Tanzanian rap industry and I will be the best rapper in Tanzania, just like I am the best rapper in Nigeria and in Kenya. So Tanzania, muda ni 24 hours. Rappers wale mnaona nyinyi ndio mmenini. I challenge you guys. Wase wa TZ na wa challenge, nimepatia challenge. OG amesema. Hebu so tuone venye kanaenda kukua. Si ndio? Culture ya kutaka kurudisha watu nyuma, sasa zile tunaona watu wanasonga mbele. Watu wa noma tu embrace, tuache tu self hate. Tunafanya poa. By the way tunadupoa sana. Hata hii Tanzania mnaongea, hakuna kitu huko. Watu hakuna kitu manze, hakuna. Mimi nakwambia there is nothing. Sisi hapa hivi tunadupoa sana. Hata ukienda kwa event ya nini ya za hizo maplace hiyo uende, huwezi pata watu wako wapiga drip hii design. Watu wako huko wanaongea mamisemo za Kiswahili. Hey, tulienda pale nini bali nini, wewe buda hapa. Nigga, we talk like this out here, we swagging, nigga. What do you mean, bro? So respect that, buda. Mambo iko sawa.
Ni onyo kali kutoka kwa Khaligraph Jones to Tanzanian artists, especially hip hop artists. Papa Jones OG. After juzi hapa, kama ulicheki hiyo clip hapa ambayo imetoka kucheza, ambapo Khaligraph Jones aliwadis Tanzanians that hawajui kuvaa vizuri, hawana swaga, hawajui kuongea English, wanaongea misemo ya Kiswahili, wako level ya Wakenya. Unajua, ni kama Khaligraph aliwachokoza. Sasa haikuishia hapo. Yesterday, Khaligraph Jones posted a video directed to Tanzanian hip hop artists, giving them 24 hours to respond to him. It is this one here. Anasema kwamba hakuna msanii wa hip hop in Tanzania anaweza fika kwenye level yake, iwe ni freestyle, iwe ni kurap, iwe ni kufanya nini, kuandika, just mention it. Anasema there's no Tanzanian artist ambaye anaweza kumfikia, na kama yuko basi anampea 24 hours aingie studio, a record freestyle, a record a diss track, a record anything, aweke na yeye pia aweke ya kwake. Na imagine mpaka sahii hatujaona anything ikirekodiwa kutoka kwa big hip hop artists wa Tanzania. Sasa I don't want to take sides, but nataka tu ni analyze hii vizuri sana. I know that Tanzania has quite a number of good hip hop artists. Naweza nikawataja because I listen to their music. Somebody like Young Lunya, Young Killer. I know somebody like Conboi, who has also done a collab with Khaligraph Jones. There's Darasa. Yani Tanzania iko na hip hop artists wakali sana. Hata ukiwaacha ma legends wakina Professor J, I know Tanzanians wako na wasanii wa hip hop wazuri sana. Why is it that Khaligraph Jones ana diss rappers wa Tanzania, ana diss wa Tanzania? I think ni hali ya kuchangamsha game tu. I think there's nothing serious. But ukiangalia pale kwenye blogs za Tanzania, nazungumzia online media ya Tanzania, wameichukua hii issue seriously na wameieneza sana. For example, Bongo 5, Bongo 5 ni kati ya online media kubwa za Tanzania, na hapa hawakupenda kabisa. Walipost the video ambapo Khaligraph alikuwa anasema Watanzania hawana swaga, hawajui chochote, hakuna kitu. Definitely kumekuwa na backlash kutoka kwa Tanzanians, na hiyo hapo I think ndo Khaligraph alikuwa anataka. Sasa hivi kwenye media kama zote za online media anazungumziwa yeye. You can even see another one here, media kubwa sana, Simulizi na Sauti. Wanasema tamu ya Kwame yageuka. Kwame ni collab ambayo Harmonize alifanya na Khaligraph. So Simulizi na Sauti wanasema tamu ya Kwame yageuka chungu kwa rapa wa Kenya Khaligraph Jones baada ya star wa Afrobeat Bongo Harmonize kumjibu the OG. Harmonize hajapenda kauli ya Khaligraph Jones ya kuwabeza, kuwachukulia kawaida kawaida tu wasanii wa hip hop wa kule Tanzania. Na hii hapa ndo kitu Harmonize alipost straight kutoka kwa Insta stories za Harmonize. Aliandika something a bit long, lakini naweza nikasummarize. How I went so hard to give you the only award. Yani hii ngoma unaona hii cover yenye hii post ya Harmonize, Amechukua screenshot ya post ya Khaligraph juzi after kushinda awards hapo, na ngoma yenye ilileta awards ni collab yake na Harmonize. Sasa Harmonize anamdiss Khaligraph hapa, anamwambia yeye ndiye alimpea hiyo chance ya kupata hiyo award kupitia kwenye collab, yani yeye ndiye alibless kumwezesha Khaligraph kushinda hiyo award. Kama sio Kwame yenye amemficha Harmonize, asinge win hiyo award ya best hip hop artist in East Africa. There you go. Na pia sasa tukiendelea na media zingine ambazo pia zilibeba hii story kwa uzito sana ni kama vile hii wanajiita Bongo Trending Habari. Bongo Trending Habari kwanza wameweka kabisa, wametafuta clip fulani ya Khaligraph nadhani miaka 5 nyuma kama sikosei, akifreestyle, wakajaribu kumshindanisha na Rosa Ree. Hebu sikiliza hii hapa kutoka kwa online ya Bongo Trending Habari.
I heard a couple rappers dissing trap music. A substandard rapper, no bars, calling trap whack music. I just started a trap movement, so if you went down with them trap beats, I suggest you just move it. For God's sake, why they still debating? When my presence alone making feel forsaken. And I wasn't even started yet. But the way I'm dropping fire, you would think I always chill with Satan. I had to dumb it down cause they complain that I'm complex. I say that I'm the king, niggas thought it's a contest. I challenge anybody, but no.
Am the lioness, call me Miss Incredible. My awesomeness is making all you haters cynical. The question that I'm gonna ask you is rhetorical. For real, my nigga, is there nothing better that you could do? Quit the analyzing, start initializing on your own self. Do some synchronizing, get your game up. Put your chest up. The rap gaming me's a beast, now I let it out. Always on my grind, too busy to realize haters needing my advice and minding their own lives. I got nothing but my shows on my freaking schedules. Keep it in your lane, ho. There ain't nothing you can do.
Sasa hao wanaanza sasa kumpea Khaligraph Jones na mwanadada Rosa Ree, rapper, female rapper from Tanzania. You see? So hii kitu imeenda mbali sana. I think Tanzanians wamechukua hii kitu kwa uzito sana, na nimeona watu wengi wamecomment pale, watu wengi sana. Hata ukiangalia kwenye page ya Rosa Ree anajiuliza, ameandika caption pale, nasikia kuna mtu anajaribu kuvuka boda. I'm the best rapper in Africa. Rosa Ree anasema she's the best in Africa and that Khaligraph Jones anajaribu kuvuka boda, yani anajaribu kutumia kiki kuvuka boda kufika Tanzania. I think that's what she means by kuandika caption kama hiyo. I don't know wewe unaonaje, lakini all in all, tegemea battles za kirap, tegemea hip hop kuchangamka kutoka sasa hivi, because I believe kuna somebody ata record diss track kumdiss Khaligraph Jones, na hivyo tu inatakiwa sasa Khaligraph aonyeshe ufalme wake, aonyeshe kama he is the real king of hip hop here in East Africa. I don't know, but OG is OG. Lakini kuna wengine hapo katikati kina Yankila, kina of course hii hapa pia imenifurahisha kinomanoma. Unajua Billnass ambaye ni husband wa Nandy, pia ni one of the hip hop rappers ambao wanatokea Tanzania, na nasikia kwamba kuna award alishinda ya best rapper in Tanzania. Sasa kuna utani hapa nimeona Hanscana. Hanscana ni a video director kutoka Tanzania. Yeye pia aliingilia hii story hapa na yeye amesimama na Khaligraph, haja support wasanii wa Tanzania. Anasema rappers wa Tanzania wamechukulia game kawaida, yani hawako serious na rap. Ona hii video ambayo Hanscana alipost, alafu nirudi ni comment kitu.
Looking like Kruger, you try to mimic the way you maneuver, but you ain't a loser and you ain't no shooters. You pull up in Ubers, you riding on scooters, and your bunch of snitches. Your new name is Judas. I know a couple niggas who don't like the kid, but deep down they all respect him. It's all gas, no brakes, you're hyped and shit, and you lack in the sense of direction. But me, I really gotta feed my wife and kids, so pay me cash, no questions. And since we all know that life's a bitch, I'm sticking this mic in a rectum. And I don't want it if it don't give me no revenue. Talk with the hustle is something that I will never do. Till I cop a house in the hill with a better view. Grind on a bigger, so I'm in what I'm telling you.
We, we.
Huyo anaicheza hapo sio tu rapper tu hivi hivi, huyo ndo msanii bora wa hip hop Tanzania, yani tuzo ya msanii bora ya hip hop Tanzania anaishikilia yeye muda huu tunavyozungumza na nyinyi. Na weekend hii ana show pale Fuego, anazindua video yake mpya, amemshirikisha Marioo, inaitwa Maokoto. So tukutane Fuego.
Yeah. Hii inakushow kwamba mjadala ambayo Khaligraph ameanza imefika mbali na at least sasa game ya rap ya East Africa imechangamka. Big shout outs to OG, all Tanzanian rappers mazee ambao wanafanya kazi amazing. Big shout out to you and everybody. Comment hapo niambie, what do you think about hii scenario yote? What's happening? And do you think Khaligraph Jones ata step into the booth na kurecord something? I don't know. Usiende mbali. Kwa mengi zaidi usisahau kusubscribe kwa channel ya Tedd Agwa kupata all updates. Hapa nazungumzia maudaku daku, trending stories, the latest topics and all that. Kuanzia hapa 254 Kenya, East Africa na Africa nzima.